Kama umerudia kupata uzima, mtumikie Mungu. Maana sisi hapa ni madaktari. Tulikuwa tumeshaandika ripoti kuwa wewe tayari umeshatoka duniani, lakini Mungu akakurudisha wewe. Kama umepona, mtumikie Mungu, na huyo Mungu ambaye amekuponya usimwache. Maana wao waliniuliza umeponea kwa waganga? Nikasema hapana. Imekuwaje? Nikasema nimeombewa. Na nani? Nikasema nimeombewa maombi kupitia redioni. Sema kweli? Akasema mtumikie Mungu wako. Kitu kilichonishangaza zaidi na zaidi, nilitoka pale nikaenda mitaani kutembea, nikakutana na bibi fulani amebeba ndoo ya unga. Aliponiona yule bibi alianguka na kuzimia pale pale. Kuulizia kilichosababisha azimie, kuulizia kilichosababisha yule bibi azimie, nikaambiwa yeye, maana alipoanguka pale akazimia, watu nasema kuna nini? Mimi nikaanza kujihoji mimi mwenyewe. Lakini yule bibi tulikuwa tunajuana sana, alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Alikuwa anapenda kuniletea chakula pale ambapo nilikuwa naumwa. Sasa wale wakampepea pepea akapata fahamu. Alipoamka akaanza kukimbia tena, mzimu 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 mzimu. Sema nini? Kumuuliza akasema mimi nilipoambiwa niliambiwa huyu kijana ameshakufa. Mimi sasa najua naona mzimu huu sio yule kijana. Kwa watu wengi wakiniona huwa nikipita barabarani kwa unakuta watu wanasimama tu wanaangalia, wanasema hebu pandisha suruali. Kwa nikipandisha labda suruali waangalie miguu, je, ipo inafanya kazi? Au wengine walikuwa wamesema, maana kuna taarifa zilikuwa zimeshazagaa kila kona, wanasema jamaa shakatwa miguu, wengine jamaa haturudia kutembea. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa kweli namshukuru Mungu.
Hebu unaweza ukatueleza safari yako ilikuwaje mpaka ulipofika kumwona mtumishi wa Mungu ukaamua hadi kuokoka? Maana unasema umeshaokoka tayari.
Amen.
Ilikuwaje?
Safari yangu kutoka pale Bugando. Safari yangu kutoka pale Bugando kwa kweli ilikuwa ngumu kidogo. Kutoka pale Bugando na kwenda kutafuta mtumishi wa Mungu ambaye aliyeniombea nikapona. Maana nilifanya upelelezi, nikachunguza, nikajua kwanza redio. Redio niliyoijua nikaisikia jina, nikasema Ukombozi, sawa. Kwa niambia Ukombozi, nikasema nikawa naisikiliza pale pale kila siku. Nikapata namba ya simu pale. Nilipopata namba ya simu nikapata namba ya pale redioni, itabidi nimpigie mtangazaji nimwambie mimi kwa kweli ilitokea 1 2 3, niko Bugando, ilitokea 1 2 3, nikatembea kama nilivyoelezea hapo. Akasema kweli ilitokea yeye. Nikasema lakini hapa sijaruhusiwa ili nipate kuja kufanya nini? Kutoa ushuhuda. Sema omba ruksa ili wakuruhusu uje utoe ushuhuda. Kwa nikawa naomba pale, ikawa kama vile na upinzani kidogo. Mimi nikasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo ilipokuwa ule upinzani nikasema sawa, cha kufanya yule mtumishi yule mtangazaji mwenyewe ndo aliniombea. Akasema kama unaamini Mungu ndio kakuponya, na sasa nakuombea na kufunika kwa damu ya Yesu, upite pale pale getini, hakuna kukuzuia. Japo nikasema walinzi wote wa pale wananifahamu, hawezi kuniruhusu nitoke, na wakati sina karatasi ya kuruhusiwa kutoka pale Bugando, kwa hiyo itakuwa ngumu. Akasema wewe amini vile ulivyotembea, hata sasa itawezekana. Aliniombea akasema nakufunika kwa damu ya Yesu. Akasema na wewe tamka na kufunika kwa damu, na mimi nikasema najifunika kwa damu ya Yesu. Nilishuka pale, lakini nilikuwa bado sijatembea vizuri, lakini natembea nachechemea. Nitoka pale nilikuwa na shilingi 500. Nilikuwa na shilingi 500, nitoka pale Bugando nikashuka pale. Nikatoka nje kweli, hiyo toka pale kwa nje, kwa pale getini kweli hakuna hata wa kuniuliza. Nilitoka kiurahisi, nikapanda gari, nikawa naongea na yule mtangazaji, itabidi nifike pale redioni. Lakini kwa bahati nzuri nilikuwa siku ya Jumamosi, na kwa bahati mbaya yule mtumishi alikuja, lakini mimi sikumuona. Lakini lengo langu mimi sikuenda sijui naenda kuokoka, na nilienda tu nimuone ni mwanadamu au la. Kwa hiyo nikafika pale, nilipofika pale nikawaelezea jinsi nilivyokuwa, nikarudi Bugando. Nitoka pale Sikushuhudia, lakini niwaelezea watangazaji wa pale redioni, pale kanisani wale walimu. Nikarudi Bugando siku hiyo ya pili, kama kesho Jumapili itabidi tena nirudi nimuone yule mtu yani angalau hata sura yake. Kwa nikafika pale nikamuona yule mtumishi wa Mungu, nikamuona kwa kweli ni mtu wa kawaida. Nikasema labda Mungu yuko mahali hapa. Nikaenda pale nikashuhudia, yeye mwenyewe alibaki anashangaa, akasema mimi sikujua kilichotokea chochote kile. Akabaki anashangaa. Nikashuhudia pale, nikamwambia jinsi nilivyokuwa, kama nilikuwa mwimbaji wa Bongo Flava. Ndio akanitamkia neno akasema, kuanzia sasa usiimbe Bongo Flava tena, muimbie Mungu na atakuinua kupitia kipaji hicho cha uimbaji. Muimbie Mungu na shuhudia matendo makuu utakapokuwa pote. Shuhudia Mungu, shuhudia na vijana wenzako ambao labda ulikuwa nao huko, ili na wao wakapate kujua Mungu ni wa kweli. Na namshukuru Mungu kwa kweli kwa kupata kwenda kushuhudia, kumuona mtumishi wa Mungu, na imani ilikuwa hivyo, japo alikuwepo makona fulani aliyokuwa anatokea, lakini kwa kweli nilipata kibali hicho, nikaenda nikashuhudia pale madhabahuni ya Bwana tu.
Kwa ninavyokuona kwa sasa uko vizuri kabisa na hauna shida yoyote. Hebu tueleze, baada ya kuwa umepokea huo uponyaji na kuweza kuokoka, shida iliweza kujitokeza tena ama ndo ulikuwa umepokea uponyaji wa moja kwa moja?
Kwa kweli shida haikuweza kujitokeza kwa mara nyingine, maana nimepokea uponyaji 2017 tarehe 15 ndio nilipokea uponyaji. Kwa hadi leo hata kichwa hakijawahi kugonga. Yaani hata tule dushida ambao tulikuwa tumebaki baki, nilipokuwa naendelea na maombi tuote tuliisha. Hadi leo sijawahi hata kumeza hata kidonge na sijawahi kuugua hata kichwa. Kwa niko vizuri na nacheza kwa kweli, sijawahi kujisikia hata kidogo eti naumia nini, hapana. Na miaka miwili kwa sasa nimepona. Kwa kweli niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namuona Mungu anawaokoa watu ambao tulikuwa nao kwenye vikundi vyetu. Namuona Mungu anawaokoa na kuwabadilishia vipaji na wao. Amen.
Ya, kupitia uponyaji wako na safari yako nzima ya kuumwa hadi kuweza kupona, ni kitu gani ambacho umeweza kukigundua kupitia ushuhuda wako wewe mwenyewe?
Kitu ambacho nimeona ambayo naweza kukigundua ni kitu kimoja. Huwa Mungu akiwa anakutafuta, anaweza kutafuta mwanzoni kwa upole. Pale ambapo utakaposhindwa, ambapo utakapokuwa amekutafuta kwa upole ukashindwa wewe, yeye atajua ni njia gani ya kutumia. Maana nakumbuka nilipokuwa naimba Bongo Flava, kwa nasema huyu kijana angekuwa anamuimbia Mungu ingekuwa la. Nilikuwa napenda kutamkiwa maneno na watumishi wa Mungu sana, asema wewe okoka umtumikie Mungu, mimi nikawa nakataa. Kwa ambacho nimejifunza ni kuwa Mungu yeye alitaka nimtumikie kwa muda mrefu, lakini mimi nikawa siko tayari. Kwa muda mwingine naweza nikasema majaribu lingine likija, sio kwamba kila jaribu ni la shetani. Kuna njia nyingine Mungu anaweza kuitumia ili wewe apate kukupata wewe. Na imani nisingepitia haya majaribu ambayo nimeyapitia, mimi nisingeokoka. Ambacho nimejifunza kuwa Mungu kwa kutafuta na kutafuta kwa njia zote, na hauna ujanja wote ambao unaweza kujificha ili Mungu asikupate, atakuwa hajataka yeye mwenyewe. Amen.
Kwa hiyo sasa hivi unasema kwamba umeamua kuhamia kwenye gospel na unamwimbia Mungu.
Amen, amen.
Hebu tuambie huku mambo yakoje kwenye upande wa Injili?
Kwenye upande wa Injili kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, naona naendelea vizuri, na ninakoenda kote ninakofika naona utukufu wa Mungu unaonekana kwa kweli. Naona mambo yako vizuri sana.
Umeshafanikiwa kwa kiasi gani? Umesharekodi nyimbo zozote?
Ndio nisharekodi nyimbo, sasa hivi nimefikia nyimbo 8. Ndio, amina.
Audio ama na video?
Zipo audio, video zipo nyimbo mbili, zipo nyimbo mbili, upo wimbo wa kwanza unaitwa Mungu Azeeki ni video. Upo wimbo wa pili na wenyewe ni video unaitwa Acha Upumbavu Mshukuru Mungu.
Aha.
Kwa zipo nyimbo nyingi.
Kwa na video zipo tayari.
Zipo tayari.
Okay.
Amen.
Lakini pia mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeweza kumshuhudia bwana, jina nani nikumbushe?
Hajanisahau Samson.
Hajanisahau. Nimekushuhudia ukicheza na staili zako za kucheza kama mlemavu hivi, unajikunja sana na mtu hawezi kuamini kama ulikuwa na shida yoyote.
Yaani ili uje ukubali kuwa mimi nilikuwa mlemavu inakuwa ngumu. Mara nyingi nikiwa na zile picha ambazo nilikuwa napiga nikiwa natembelea ile baskeli, zile baskeli, mara nyingi huwa ndio watu nawaonyesha wanakubali.
Na zile picha zipo?
Zipo zile picha zipo.
Okay.
Yoko mara nyingi huwa nikiwaonyesha na nikiwa nacheza ile michezo yangu ile ndio watu huwa wanakubali. Huwa mara nyingi hata waimbaji wengine hawa wakubwa wakubwa watu tukikutana huwa wanashangaa sana. Unakuta wanasema hata kama usiimbe ucheze tu. Wanafurahia hiyo michezo tu. Kwa hiyo inaonekana kweli Mungu anataka kudhihirisha ukweli ulikuwa mlemavu na michezo yako, ni michezo yote mlemavu anayoweza kuicheza unaiweza na wewe.
Aha, kwenye video hizo kuna umeonesha mambo yako ya kucheza.
Kwenye video hayo mambo mengi ya kucheza sikuyaonyesha zaidi, bali kuna matukio ambayo niliyachukua labda nikiwa kwenye mikutano mbalimbali ndio huwa nilikuwa nayaonyesha, lakini kwenye video kwa maana niliziimba hizo nyimbo nilikuwa sija, maana huwa mara nyingi mimi nafanya kitu kwa ujumbe wa Mungu. Naweza nikalala leo Mungu akaniambia ukitumia kitu fulani hiki kitakuja kukuvusha kwenda sehemu nyingine. Kwa pale nilipoanza kuimba sikuwa na ile michezo vile, sikuwa nayo. Hii nimekuja kuipata baada ya kuwa nimeshamaliza kushuti, lakini kwa matukio fulani unaweza kuipata vizuri sana.
Sawa, hiyo sio shida. Kwa we mtazamaji, tutakuonesha baadhi ya vipengele wakati anacheza, tumeweza kuvipata kwenye moja kati ya mikutano ya Injili. Utashuhudia alafu utaona kile ambacho tunakizungumzia hapa uweze kuelewa kwa undani zaidi. Na kwa kumalizia kabisa, utueleze kwa sasa unapatikana wapi na unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi niko hapa Kasulu, Kigoma. Kwa sasa hivi nafanya kazi kwenye kampuni ya Big Tech Selection ambayo inajihusisha na usambazaji wa bidhaa mbalimbali. Ndio nafanyia kazi, lakini kihuduma siachi.
Bado naimba.
Na yani kuimba, yani ndo kazi yangu, maana bosi wangu nilishamwambia kuliko nikataze kuimba au kushuhudia, bora na kazi niache, Mungu atanilisha mwenyewe. Kwa unaponihitaji, labda ukiwa unanihitaji kwa muda wote, nipo Kasulu kwa muda huu, au kwenye mambo ya huduma haya ya kuimba, labda ukiwa watu wengi wananihitaji huwa, lakini wanashindwa wanipateje, maana wanasema huyo kwa vile anafanya kazi huwa inaweza ikawa ngumu kidogo kumpata. Kwa kweli ukiwa unanihitaji kwa huduma ya kuimba, niko tayari muda wote ule, na kwa kuwa namuimbia Mungu, yani muda wote unaonihitaji na sana, sehemu yoyote, haijalishi uko kijiji fulani au haijalishi uko bonde fulani, popote unaponiita kwenye huduma ya Mungu na kukushuhudia maneno matendo ya Mungu, nipo tayari kukufuata kokote ambapo unapokuwa wewe.
Hebu tupatie mawasiliano ili watu waweze kukupata kwa ajili ya huduma.
Amen. Mawasiliano yangu naweza nikataja namba yangu ni Voda 07 68 77 74 31. Naweza nikarudia 07 68 77 74 31. Au unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya Tigo 07 17 217 159. Na imani unaweza kunipata hapo. Labda ukitaka kunipata kupata angalau kuna nyimbo moja ambayo ipo mtandaoni inaitwa Mungu Hazeeki.
Okay.
Ukitaka kuipata unaandika Hajanisahau Samson Mungu Hazeeki.
Mungu azee.
Hiyo nyimbo inakuja moja kwa moja hapo.
Aha.
Facebook ni jina ni hilo hilo Hajanisahau Samson, unanipata moja kwa moja. Na imani ukinihitaji zaidi, yani popote ulipo, haijalishi wewe ni mchungaji, kuna mchungaji una kanisa lako ni la watu wawili, mimi siangalii watu kwa huduma. Hata kama ni mtu mmoja, mimi namshuhudia na yeye atashuhudia wengine, au nitaimba na yeye atafanya kile Mungu ambacho alichoandaa.
Mungu azeeki. Wimbo mwingine unasema acha acha.
Acha upumbavu. Ninazo nyimbo nyingi.
Hebu tupatie laza moja basi wakati kwa tunaondoka.
Naweza
Laza moja tu ya wimbo wako mmoja hapa.
wimbo wako wangu mmoja. Nije na wimbo huu Mungu Hazeeki. Nitagusema kote nikutangaze, Wewe Mungu huzeki, utembee na fimbo, umenitoa mbali, umeniinua. Wewe Mungu huzeki, utembee na fimbo, nitakusema kote, nikutangaze. Wewe Mungu huzeki, utembee na fimbo. Huo ni wimbo wangu wa kwanza. Kawimbo kengine ambapo kwa sasa naona ambapo kamechukua nafasi ambapo wengi wamekimbilia ni wimbo unaitwa Usione Wivu. Ukiona huduma yangu inasonga mbele, usione wivu, bali nafunga na kuomba, au wengi wanauita kama noma na iwe noma. Na imani wewe msikilizaji, huwa sipendi kwenda bila kutoa ushauri kwa ndugu jamaa, vijana kama mimi ambao wako upande wa pili, ambao hawajamtambua Mungu. Hebu niwakaribishe kwa Mungu muone utamu wa Yesu. Kipindi nilikuwa naimba Bongo Flava, nilikuwa naona Bongo Flava ndio tamu kuliko vitu vingine vyote. Lakini kwa sasa naona nyimbo za Injili gospel ni kitu kizuri, na kuwa ndani ya Yesu unaishi ukiwa na uhakika. Lakini ukiwa huku pembeni, mimi nilikuwa muhuni zaidi ya wahuni, lakini leo hii naona Mungu ameniokoa. Wewe ambao uko mitaani au wewe ambao unaniangalia, kwa kweli nikushauri, ukiwa uko mitaani unaweza ukaona ukajiona uko vizuri, lakini ninachokuambia uko kwenye hatari kubwa sana. Mimi nilipokuwa mitaani nilikuwa najiona mimi ni muhuni wa wahuni. Mimi nilikuwa najiona kuwa mimi naweza kila kitu. Lakini nimekuta yale mambo mengi ambayo niliyoyatafuta nikiwa mitaani akashindikana, akanipelekea kufanya maovu ili niyapate, lakini sikuyapata. Lakini nilipokuja kwa Yesu yote yamewezekana, yamekuwa vizuri. Kwa maoni kwa vijana ambao, au ushauri kwa vijana ambao mko mitaani, labda nyinyi vijana mko mnakaa kwenye vikundi pale barabarani, hamuna kazi ya kufanya, hebu kimbilia Mungu, muda ndio huu. Mimi ninavyokuambia hivi, hujavaa mitepesho kuliko mimi, haujaenda kwenye madisko kuliko mimi. Mungu anaweza kubadilisha ukiamua wewe. Amua uje mtumikie Mungu, utaona raha yake. Najua kila unachokitafuta kitawezekana, lakini pale utakapokitafuta ukiwa nje ya Yesu, ukiwa nje ya kanisa, hautopata. Ndio maana nikaamua kuimba nikasema kwamba kumwacha Mungu wangu utaniua. Kwa na wewe nikwambie, uko huko ulipo, muache huyo Mungu wako ambao hajulikani. Njoo kwa Mungu wa ukweli, Yesu aliyetufia msalabani, alikufa mimi na wewe ili tukombolewe. Kwa na ukaribisha sana, njoo mpokee Yesu, mpe maisha yako, utaona utamu wake. Kwa hilo kwa kweli nikushukuru kwa vile najua wewe ambao umeshikiza shuhuda yangu hii imekujenga, na imani utachukua hatua. Na kama vile mtangazaji alivyokuambia, ukitaka unaweza ukataka ukawa na hofu kidogo, namba ishatolewa pale, nipigie kabisa, nitakuelezea mengi zaidi na zaidi, na Mungu akubariki.
Okay, haya, namna hiyo. Wewe ambaye unafuatilia mtazamaji wetu, lakini pia na wewe ambaye unasikiliza, tukushukuru sana kwa kuweza kukaa nasi tangu mwanzo hadi sasa ambapo tumeweza kufika tamati, mwisho wa ushuhuda huu. Na kama ulivyomsikia mgeni wetu leo hapo, sasa hivi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo zake zinapatikana YouTube. Mimi naitwa Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Nikushukuru sana kwa kuweza kukaa nami tangu tumeanza hadi sasa ambapo tumeweza kufika mwisho. Nyuma ya kamera yupo Godfrey Theobald, lakini pia nishukuru sana hapo unavyoangalia mazingira haya yamependeza vizuri kabisa. Tupo eneo linajulikana kama Kasulu katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu mjini kabisa hapa, na tupo katika eneo ambalo linajulikana kama Coast View Executive Lodge, moja kati ya lodge ambazo ni nzuri sana mkoa wa Kigoma, hakuna lodge kama hii. Kwa hiyo ukiwa eneo hili usisite kufika katika lodge hii na upumzike. Huduma ni nzuri na maeneo ni mazuri, wana huduma nzuri sana, mandhari ni mazuri, unaweza ukafika hapa na Mungu akakubariki sana. Uwe na siku njema na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter. Ubarikiwe sana na endelea kufuatilia, endelea kukaa nasi. Shuhuda nyingine zinafuata na vitu vingine vizuri vinafuata katika channel hii. Uwe na siku njema, kwa heri.